Kawuono wan gi mor kod ilo ka waluongo nyithindwa mondo mi waland negi the good gospel mar broad based government. Waduto wanyalo neno ber ma broad based government osekelonwa. Chien kacha cha ne wawuok wadhi e streets wago koko wating'o sufuria ma kata gimomiyo wating'o sufuria ok wang'eyo. But gi sani wantiere sirikal ndani ndani Kendo wawacho niya, wabiro siro sirikand William
Ndani. Samoei Ruto,
His Excellency the President. Ka otelnwa gi our party leader, that is Daktari
Oburu Odinga.
Wan kaka nyithi skul mar Tom Mboya University waseamua ni wang'ni ok wadhi e ndara to wadwa bedo e mesa kuonde miwache weche mag comrades, kuonde miwache weche mag Kenyans, kuonde miwache weche mag Kenya. Kendo mano e dongruok marwa kaka nyithi skul, mano e dongruok marwa kaka jotelo makiny kata jotelo ma kawuono. It is now time ma nyaka nyithindwa wuog oko gibed jotelo. The time is now and now and now.
And now.
Tumekuja kusema kama vijana wa Homa Bay County, kama wanafunzi katika shule ya Tom Mboya University, tunataka kusema ya kwamba hatutaki kutumika vibaya na wanasiasa ambao wanataka kuturudisha kwenye barabara na wanataka kututumia vibaya na kuleta siasa ambayo inatugawanya. Tunataka kusema ya kwamba broad-based government is the way to go, na tunataka kusema ya kwamba we support broad-based government kwa sababu imeleta maendeleo katika Homa Bay County, imeleta maendeleo kwa shule zinazopatikana hapa Homa Bay County. Shule kama Tom Mboya University tumesaidika sana. Kuna shule yetu inajenga tunasema 2000 student village, ina accommodate 2000 students, na tunataka kumshukuru sana President William Ruto kwa maendeleo ambayo ameleta hapa Homa Bay County, na tunataka kusema ya kwamba ODM ni chama kubwa, na tunataka kumshukuru pia party leader Oburu Odinga, na tunasema kwamba tunamuunga mkono, na tunataka kusema ya kwamba sisi kama comrades wa Tom Mboya University tunamuunga mkono. Comrades power! Power! Comrades power! Power! Na sisi kama wanafunzi wa Tom Mboya University tutakuwa ndani ya hiyo broad based government, na tunasema ya kwamba tunamwalika hata President William Ruto akuje Tom Mboya University kwa sababu tuko na maslahi ambayo tunataka kumzungumzia na tunataka kumweleza ya kwamba sisi tunataka kumweleza ya kwamba tunataka kumpatia two term, ama mnasema aje? Two term!
Two term!
Two term. Na tunataka kuhusika katika serikali ambayo inakuja mwaka wa 2027, na tunasema ya kwamba as comrades of Tom Mboya University hatutahusika katika siasa zinazogawanya Wakenya.